Na ndiko nilikomfahamia mie, na ndiko nilikomjua kwamba ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tulipokuwa na mambo tunataka kujua kinaendelea nini, tumuone nani, kada alikuwa anasema muoneni fulani na fulani, mkizungumza hili jambo linaweza kabisa likapatiwa ufumbuzi. Alifanya kazi nzuri sana pale Benki Kuu, wala si uongo sana. Kwa hiyo CRDB lilipokuja kwanza, katika watu walioonekana akienda huyu anaweza katusaidia zaidi, Kimei akajitokeza. Wapambe tukasema huyo huyo. Na Kimei mimi namheshimu sana huyu bwana. Sana tu. Na nilikuja nikamjua utamu wake nilipokuwa waziri mkuu. Unajua kwa nini? Sio kama serikali ya Magufuli sasa hivi. Enzi zile ilikuwa ikifika upande kipindi kile cha ununuzi wa mazao, wakati mwingine mnajikuta mmebanana na vitu vingi, hela hakuna, lazima mkope benki. Kwa hiyo tunakwenda mzee Kimei, hebu angalia kwenye chungu, tukopeshe, tutalipa tu, si serikali. Huyu hapa. Lakini alikuwa zaidi ni kaupambe kaukada. Anajua serikali ya chama hiki ndio mimi. Tunaingia kamkopo pale, wanatuchaza na ka interest kidogo. Baadaye tunakuja tunalipa, mambo kunoga. Kwa hiyo tukazoea. Kila tukipata shida Kimei. Kwa hiyo tumekuwa naye kwa muda mrefu vizuri sana, na tunashukuru sana bodi yake ya wakurugenzi ilikuwa nzuri, understanding, lakini kwa sababu ya ushauri aliokuwa anautoa. Sasa mimi sikujua kwamba naye kumbe ukada unamsukuma sukuma aje huko. Lakini bahati nzuri kwa nafasi yangu kama mjumbe wa kamati kuu ndio nikaja nikakuta jina lake. Nikasema aya, kumbe na Kimei naye anapenda mambo haya. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba ndugu yangu aliamua na yeye kutia nia. Sasa chama kikaamua kwamba huyu baba ndio apewe nafasi ya kuja kwenu, kwa sababu tuliona ana uwezo wa kuweza kuwasaidieni vizuri kwa historia yake, lakini kubwa kwa namna alivyo na uwezo wa kuunganisha yale ya kwake na watu ambao wanaweza kuwa na msaada kwenye shughuli za maendeleo. Ana orodha ndefu sana ya contacts, wanaita contacts, ndani na nje. Kwa sisi wapambe getu tukasema aka mwenzangu huyu huyu hakuwa yeye wa kwanza, hapana, alikuwa na mwingine alikuwa wa kwanza, yeye akaja kuwa nadhani wa pili, alafu wa tatu akawa mwanangu mmoja, kako wapi namba 3? Aka hapa. Naona? Meela. Na kameela tulikapa na kaudisi, na mimi nakumbuka sana tu. Kwa hiyo mimi najisikia mikono salama kabisa. Ninaweza nikayasema mazuri juu ya wote hawa kwa sababu nimeishi nao na wajua, najua uwezo wao, najua uzalendo wao kwa nchi yetu. Jamani, huyu ndugu yetu huyu, mimi nasema hamjakosea hata kidogo. Na hamtakuwa mmekosea mkimpa kura zenu zote. Mtakuja kuniambia. Mtakuja kuniambia. Na bahati nzuri yeye mwenyewe anajua kwa urafiki kake na rais wetu, anakajua mwenyewe. Ndio maana hata alipokuwa anaamua kwamba nipumzike na nini, wala hakupata tabu. Nadhani alijua kwamba kuna siku sasa usije kuniambia kwamba nikusukuma sukuma nenda huko. Mimi sijui. Naona. Lakini ana mahusiano mazuri sana na viongozi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wake kama mbunge wenu, haya mahusiano haya yanaweza akaongeza sana nguvu ya kusukuma maendeleo katika jimbo letu la Vunjo ambao ni sehemu ya wilaya yetu. Na nilikuwa namwambia leo, tulikuwa naye, nikamwambia Kimei, nakujua vizuri, una uwezo mkubwa sana wa kuweza kuunganisha nguvu za watu kwa ajili ya maendeleo ya watu wako. Nenda katumie tunu hizo ulizonazo, usaidie kuleta maendeleo Katika jimbo la Vunjo, wilaya kwa ujumla na Kilimanjaro kama mkoa kwa jumla. CCM oye! Sasa kama mnavyojua, akiwa CRDB pale, ninyi hamjui tu, hakuwa mtu wa mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa ni kiongozi wa nchi nzima, nchi nzima. Mpaka Katavi pale alikuja kajenga ka benki ka CRDB, yeye amekaleta. Na ombi langu ilikuwa rahisi tu, nikamwambia Kimei, sisi huku tunalima sana tumbaku, tunalima sana alizeti, tunalima mahindi sana, benki ni moja tu, leta ushindani hapa, utaona mambo yatakavyonoga. Hai, akafanya utafiti wake akakuta mambo bomba, siku mbili tatu akamwaga li benki pale. Na mimi nikiingia pale sasa, mimi nimeleta benki hii, si basi. Kwa hiyo nataka niwasihi sana, tusidanganyike na wala tusidanganyane. Hapa mmepata kiungo cha uhakika ambacho kitawasaidia sana. Na uzuri wenyewe anaitwa dokta, manake kamesoma sana. Na mzee Magufuli anavyopenda madokta, wewe subiri tu. Unaweza kashtukia mambo yamemwangukia mazuri tu. Mkasema Vunjo oye, mambo yakanoga zaidi. Nawa. Kwa hiyo tumtakie kila laheri, tumuombee mambo yake yaende vizuri, na mimi na imani kwa namna nilivyowaona na furaha mlio nayo, nadhani hatutafanya makosa. Wangapi tuko tayari kumpa kura huyu baba?
Mimi nimeomba kugombea jimbo la Vunjo kwa sababu nalielewa vizuri, nimelelewa hapa, na baada ya kutumikia taifa nimeona kwamba nije niunganishe nguvu zangu, uzoefu wangu na weledi wangu pamoja na wananchi wenzangu wa jimbo hili tuweze kusonga mbele kwa kishindo. Ilani ya CCM tunajua inasema tumetekeleza kwa kishindo na tunasonga mbele kwa pamoja, na mimi naamini kwamba katika kipindi hii cha miaka mitano inachokuja lazima tujiunge na CCM ili tuweze kuendeleza jimbo letu kwa kishindo, tuone mambo tofauti. Katika jimbo hili Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba kuna kero nyingi, pamoja na kwamba kero hizo nyingine kwa sababu tu zimerundikana kwa kukosa wafuatiliaji katika ngazi ya serikali yetu, zimerundikana miaka hii takriban 15. Nyingine ni hii ya Mabogini inakuja mpaka Kahe. Sasa hiyo naamini kwamba mheshimiwa, hii yenyewe iko kwenye ilani, kwa hiyo naamini hiyo inaweza kufuatilia. Lakini hapa Himo unapopaona, hapa Himo ni kero tupu, yani vumbi kama vile tuko kama ng'ombe wote wameguswa hapa. Kwa CCM oye. Kwa niseme kwamba hapa Himo kuna barabara moja inaenda huko hapo sokoni, soko la kimataifa, lakini ni vumbi kiasi ambacho hata mimi naogopa kwenda. Nikienda kule navaa barakoa kwa sababu ukipita sio COVID tena, ni vumbi. Sasa tunachoomba Mheshimiwa mgeni rasmi ni kimoja tu, ili huu mji ni mkubwa na Vunjo ni kubwa sana. Vunjo ina wakazi zaidi ya 250,000, 270,000 na zaidi, na ni mbali sana kutoka kule Mwika mpaka uende Kolila. Tunaona eti mji wetu, makao yetu ya hili ya jimbo hili ni Kolila. Kolila ni mbali sana mheshimiwa, wewe unapafahamu Mheshimiwa Rais, kwa sababu ilikuwa ni shule ya sekondari. Sasa ile Kolila utoke uende mpaka kule unakaribia mjini pale Kiboriloni, alafu lazima uingie tena hivi na bodaboda uende tena maili nyingi tu ndio ukute makao. Kwa hiyo mtu akitaka kupata akiwa na tatizo lolote la kiserikali anatumia fedha nyingi kuliko hata anasema kama ni nani basi niachane nayo, kama ni kufungwa nifungwe tu, lakini ni tatizo. Mimi naomba CCM oye! Mimi nafikiria kwamba kitu cha kutuondolea matatizo haya, kwa sababu hata kituo cha afya hapa hamna, ni kuifanya huu mji wa Himo uwe na halmashauri na iwe ni mji mkuu au makao makuu kwa wilaya ya Vunjo. Wenzangu, CCM oye! Mwenzangu Priscus yule mgombea wa Moshi mjini alimuomba waziri mkuu kwamba Moshi iwe jiji. Karibu ingekubaliwa, na maana imekubaliwa. Sasa kama imekubaliwa, basi na sisi tuwe ni, kwa sababu kuna jiji na utakuwa mji makao makuu ya Vunjo, tutakuwa tumekaa. Tukipata hivyo, naamini stendi ile ya stendi yetu hapa itaboreshwa iwe kwenye hadhi ya kimji. Soko litaboreshwa iwe kwenye hadhi ya mji. Hiyo OPD kwa hapo, kuna hospitali kanaitwa OPD kako hapo. Kilichokosekana pale ni kitu kimoja tu, ni majengo mawili. Moja liwe la wanawake la kulala, lingine la kuweka vipimo na kupimia watu. Na kwa hiyo hiyo hospitali hapo hata shilingi milioni 200 haiendi. Mimi kama ningekuwa zamani najiweza weza kama nilivyokuwa kule CRDB, ningeweza nikawapa tu, lakini sina hela. Lakini sina. Kwa hiyo naomba hivi, nachoomba mimi ni hivi, CCM oye, mimi naomba tu mheshimiwa utufikishie, kwa sababu wewe ukifikisha, wewe ni mkubwa, wewe unajua hii nchi ilivyokaa, wewe unaweza ukanitetea, lakini nitalipeleka na mimi, lakini nakuomba wewe ukiwa mgeni rasmi utuangalizie hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.